Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, ripoti mpya yabainisha kwamba theluthi moja ya watoto wa shule duniani kote hawakuweza kupata elimu wakiwa nyumbani baada ya janga la COVID-19 kulazimisha shule kufungwa. Huko nchini Lebanon, mkimbizi kutoka Syria alazimika kusitisha mafunzo ya binti yake ili yeye aweze kufanya kazi. Kulikoni? Na mashinani basi leo tunabisha hodi nchini Uganda kuona jinsi mafunzo kutoka WHO yalivyojenga imani kwa wataalamu wa maabara nchini Uganda. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikusalimu leo Alhamisi ya Agosti 27 mwaka 2020. Tuanze basi uchambuzi wa habari zetu. Ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF imebainisha ya kwamba theluthi moja ya wanafunzi wa shule au watoto wa shule duniani kote, sawa na watoto milioni 463 hawakuweza kupata elimu wakiwa nyumbani baada ya janga la COVID-19 kulazimisha shule kufungwa. Kulikoni? Ahimidiwe Olotu na maelezo zaidi.
On cegilake na? Ayo.
Ni katika video iliyopigwa kwenye eneo la Dri, Burkina Faso, mtoto Hussein akisikiliza masomo yaliyofadhiliwa na UNICEF kupitia redio yakiwalenga watoto waliokuwa nje ya shule hata kabla ya COVID-19. Ripoti mpya ya UNICEF imeonyesha kuwa ujio wa ugonjwa huu umeongeza chumvi katika kidonda na hivyo kurejesha nyuma hatua zilizokuwa zimepigwa kote duniani. Akizungumzia ripoti hiyo ambayo imetoka katika nyakati ambazo nchi mbalimbali zinakabiliana na mipango yake ya kuzifungua shule upya baada ya kuzifunga kwa muda ili kupambana na virusi vya korona, mkurugenzi mkuu wa UNICEF Bi Henrietta Fore amesema kwa watoto takriban milioni 463 ambao shule zao zilifungwa kutokana na COVID-19, hakukuwa na kitu kama kusomea nyumbani. Athari zinaweza kuonekana katika uchumi wa jamii kwa miongo kadhaa ijayo. Ripoti inasema kuwa kwa ngazi ya nchi kufungwa na pia mazuio ya kutembea, takriban watoto wa shule bilioni 1.5 waliathiriwa na kufungwa kwa shule. Pia ripoti hiyo ya UNICEF inatumia uchambuzi wa tathmini ya ulimwengu kutoka nchi 100 kuhusu upatikanaji wa teknolojia kama vile televisheni, redio na intaneti, na pia uwepo wa mtaala unaoweza kusambazwa kupitia njia hizi wakati shule zimefungwa. UNICEF inasema hata pale ambapo watoto wana teknolojia na zana majumbani, wanaweza wasiweze kujifunza nje ya shule kupitia vifaa hivyo kutokana na sababu kadhaa majumbani, ikiwemo kazi za nyumbani, kulazimishwa kufanya kazi, mazingira duni ya kusoma na ukosefu wa usaidizi katika kutumia mtaala na matangazo ya mtandaoni. Aidha, ripoti inaonyesha hali ya kukosekana kwa usawa katika kanda zote ulimwenguni, lakini watoto shule katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara ndio walioathirika zaidi, ambapo nusu ya wanafunzi wote hawawezi kufikiwa na masomo ya nje ya shule zao. Kanda ya mashariki na kusini mwa Afrika imeonyesha takriban asilimia 49 sawa na watoto milioni 67 hawawezi kupata masomo wakiwa nje ya shule. UNICEF inahimiza serikali kuweka kipaumbele katika kufunguliwa upya kwa shule wakati nchi hizo zinapoanza kupunguza vikwazo. Na pale ambapo kufungua shule hakuwezekani, UNICEF inahimiza serikali kuingiza masomo ya kufidia muda uliopotea katika mipango ya ufunguaji upya wa shule.
Mauritius, taifa la kisiwani katika bahari ya Hindi, liliweza kudhibiti ugonjwa wa corona au COVID-19 muda mfupi tu baada ya kubaini ya kwamba kuna wagonjwa watatu katika visiwa hivyo. Nini ilifanyika basi? John Kibego ana maelezo zaidi.
Fukwe katika mji mkuu wa Mauritius, Port Louis, ikionekana tupu bila wageni wowote wakati wa zama za mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 mwezi Machi mwaka huu 2020. Harakati mitaani, watu wakiwa wamechukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo ambao tangu kubainike tarehe 18 mwezi Machi mwaka huu hadi leo idadi ya wagonjwa waliothibitishwa ni 346 ambapo kati yao 10 ndio wamefariki dunia. Tangu tarehe 26 mwezi Aprili mwaka huu hakuna maambukizi yoyote mapya ya ndani nchini Mauritius yameripotiwa. Je, nini ni siri ya kisiwa hiki? Dr. Vasantrayo Gujadhur ni mkurugenzi wa afya nchini humo.
Since the beginning,
Unafahamu, tangu kutangazwa kwa mlipuko wa COVID-19 nchini China mwezi Januari mwaka huu, kazi ilianza hapa.
we started working here.
Kati ya tarehe 15 na 16 Januari tulishakuwa na mipango ya nini cha kufanya.
Around 15 to 16th of January,
Tulianza kuelimisha wananchi kupitia redio, televisheni, mabango na pia kuhamasisha kuhusu dalili na njia za kujikinga na COVID-19.
we already started sensitizing
Pia nini wafanye iwapo wakiona dalili. Hii ilifanyika kila siku kuhakikisha inawaingia kwenye fikra zao.
pamphlets, posters, understand the whole goes in the mind.
Uzoefu wa kufuatilia wagonjwa kupitia magonjwa ya mlipuko kama vile dengue na surua ulitumika katika COVID-19 na serikali iliimarisha mipango ya ufuatiliaji wa wagonjwa. Mwongozo wa shirika la afya la Umoja Mataifa WHO wa usimamizi na uchunguzi wa wasafiri katika vituo vya kuingilia nchini Mauritius na uwekaji vituo vya karantini ulizingatiwa huku serikali ikichukua hatua za kisheria.
WHO pia ilisaidia kwenye upatikanaji wa vifaa na maabara. Dr. Loro Masangoni, mwakilishi wa WHO nchini Mauritius.
We started by
Tulianza kwa kufufua mpango wa kitaifa wa kujiandaa na kuchukua hatua dhidi ya mlipuko, na hii ilifanyika kwa msaada wa WHO. Na hatua za utekelezaji zilizingatia misingi mizuri iliyopendekezwa na WHO.
by WHO.
Punde tu baada ya kupatikana kwa ugonjwa watatu wa kwanza tarehe 18 mwezi Machi mwaka 2020, Mauritius ilichukua hatua za kijasiri za kuzuia watu kuwa nje ya makazi yao kwa muda fulani ili kudhibiti kuenea kwa gonjwa hilo hatari.
Naam, basi baada ya taarifa hiyo Mauritius, tutapumzika kidogo, lakini usiende mbali, kwani kuna taarifa kuhusiana na jinsi ambavyo mafunzo ya WHO huko nchini Uganda yalileta imani kwa wataalamu wa maabara. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele, lakini kumbuka kupata habari zaidi katika wavuti wetu news.un.org/sw. Nchini Lebanon, mkimbizi Halil Ibrahim alilazimika kusitisha masomo ya binti yake ili yeye aweze kufanya kazi. Kulikoni? Ni kwa sababu ya janga la COVID-19 lilileta athari katika maisha na familia yao. Tuungane basi na Jason Nyakundi kwa ufafanuzi zaidi.
Mjini Beirut nchini Lebanon, mkimbizi Khalil Ibrahim kutoka Syria akiwa ndani ya hema lake na familia yake kwenye makazi ya wakimbizi ya Tripoli. Miongoni mwa wanafamilia hao ni binti yake Nahid mwenye umri wa miaka 12. Baada ya kupata ajali na kuumia vibaya kazini, Khalil ilibidi aache kazi na hakuwa na jinsi bali kulazimika kumwachisha binti yake shule ili akafanya kazi ya msimu wa mavuno pamoja na mama yake ili kuweza kusaidia kumudu mahitaji ya familia, uamuzi ambao umemuumiza sana Khalil.
طلعت بنتي من المدرسة أول شيء ظروف صعبة صعبة، يعني بالنسبة لأجار، لا كهرباء، لا مي، لا يعني هاي كلها ملتزمات بدك تدفعها كل آخر شهر، مضطر إنك تدفعها.
Nilimtoa binti yangu shule kwa sababu tunaishi katika mazingira ambayo siwezi kueleza. Kodi, bili ya umeme, maji, vyote hivi tunapaswa kulipa kila mwisho wa mwezi na siwezi kumudu.
Khalil anasema kuishi ukimbizini tena bila kazi inayoingiza kipato ni mtihani mkubwa, na sababu ya ajali aliyopata sasa familia imelimbikiza deni la dola 1,000. Mkewe Mona na bintiye Nahid wanalipwa ujira wa jumla ya chini ya dola 2 kwa siku, na hatua za kupambana na korona inamaanisha sasa saa za kufanya kazi ni chache. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeongeza msaada wa fedha kwa wakimbizi tangu kuzuka kwa janga la COVID-19 na kudorora kwa uchumi, lakini mahitaji yanaendelea kupita msaada wanaopewa. Kamishna mkuu wa wakimbizi Filippo Grandi amehitimisha ziara yake mwishoni mwa wiki nchini Lebanon, ambako alipata pia fursa ya kuwatembelea wakimbizi eneo la Tripoli na bonde la Bekaa na kusikiliza kilio chao, na familia ya Khalil ni miongoni mwa waliobahatika kutembelewa. Alipozungumza nao, Grandi alisema
We and the World Food Program and UNICEF and many NGOs are working also with Lebanese and with refugees to try on a humanitarian level at least to overcome this very acute phase of the hardship and level, at least to overcome this very acute phase of the hardship.
Sisi pamoja na shirika la mpango wa chakula duniani WFP, UNICEF na mashirika mengine mengi yasiyo ya kiserikali NGOs, tunafanya kazi pamoja na serikali ya Lebanon pia na wakimbizi kujaribu kusaidia katika kiwango cha kibinadamu, angalau kukidhi mahitaji ya kipindi hiki kigumu.
matumaini ya Khalil ni kwamba siku moja binti yake atazishuhudia siku za furaha na kuweza kuendelea na shule. Na kwa UNHCR anasema katika miezi ya hivi karibuni, kutokana na athari za COVID-19 za kiuchumi na kijamii, idadi ya wakimbizi wanaoishi katika umaskini imeongezeka kutoka asilimia 55 hadi zaidi ya asilimia 75 leo hii.
Na sasa basi ni mashinani, tunakwenda kwake Anet Nabagereka. Huyu ni mtaalamu wa maabara nchini Uganda, anaeleza jinsi gani mafunzo kutoka WHO yamejenga upya imani katika kazi yake wakati huu wa janga la COVID-19.
It has really helped so much because at first we were fearing, thinking how are we going to handle these samples.
Imetusaidia sana kwa sababu awali tulikuwa tunaogopa. Tulifikiria jinsi tutakavyoshughulikia sampuli hizi.
But after this training and being told how to protect properly, they have going the confidence that if I'm being protected properly, like putting on all the gadgets, I'll be safe.
Lakini baada ya haya mafunzo na kufundishwa jinsi ya kujikinga vyema, basi ninakwenda na ujasiri kwamba iwapo nimekingwa vyema kama vile kwa kuvalia mavazi yote ya kujikinga, nitakuwa salama.
Shukrani sana Aneth Nabagereka kwa ujumbe huo. Nami nakunja jamvi leo katika habari zetu za UN. Tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari zaidi. Hali kadhalika subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube habari za UN. Tukutane tena basi kesho. Kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida hili, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.